A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Madu wa ali Muhammad. Assalamu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn ala al-arwah allati hallat bifinaik. Alaykum minni jami'an salamullahi abadan ma baqit wa baqiya al-layl wan nahar. Assalamu ala al-Husayn wa ala awladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn wa ala shi'ati al-Husayn wa ala jami'i shuhada'i Karbala jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Attiru afwahakum wa nawwiru qulubakum bis-salati ala Muhammad wa ali Muhammad. Watukufu wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid, bismillahir rahmanir rahim. Qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, aya hii niliyoisoma inapatikana ndani ya Suratul Mu'minin katika aya ya kwanza. Ni sura ambayo inawazungumzia waumini. Katika sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita kwa jina la waumini. Na hapa ningependa kuzungumzia kidogo kunako waumini, pia nitazungumzia kunako almunafiqun, na kama wakati utakuwa umebaki tutamalizia na sehemu ya mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sura hii ameita Suratul Mu'minun kwa sababu aya za mwanzo za sura hii Suratul Mu'minun zimekuja zikitaja kwa ufupi sana, lakini kwa maana ambayo ni pana, kuhusiana na sifa za waumini. Na jambo la kuvutia zaidi katika sura hii au katika aya zilizokuja ndani ya sura hii ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kutaja mustakbali mzuri wa waumini ambao watakuwa ndani yake, kabla hajataja zile sifa ambazo wanatakiwa kujipamba nazo waumini. Aya ya kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qad aflaha almu'minun, tayari anawabashiria waumini ya kwamba watakuwa katika mustakbali uliokuwa ni mzuri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya hivyo, yani anatanguliza kuwatajia waumini mustakbali uliokuwa ni mzuri ili hao Waislamu waweze kufanya himma na kufanya ijtihada kwa ajili ya kufika katika hiyo fakhri ya kufaulu, waweze kufanya jitihada mbalimbali kuzifanya zile amali ambazo zitawafikisha katika ile daraja, wakawa miongoni mwa wale ambao anawakusudia katika hii aya anaposema qad aflaha almu'minun. Sasa sura hii imekusanya mwenendo mzima wa maisha ya muumini na pia imekusanya mwenendo mzima wa maisha ya makafiri. Kwa hiyo Allah anasema afala yatadabbaruna alquran, je, hawaizingatii hii Qur'ani? Sasa na sisi hapa tunazingatia aya hizi ambazo zimekuja katika Suratul Mu'minin, kwa maana kuna mambo mengi ambayo yanavutia umakini wetu ikiwa tutazitafakari hizi aya. Kwa hiyo jambo lingine ambalo linavutia zaidi katika sura hii na katika aya hii za mwanzo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni namna alivyoanza kuongea mazungumzo yake.
Ni namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoanza kuongea mazungumzo yake mwanzoni mwa sura hii, lakini pia ni namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomalizia kuzungumza mazungumzo yake mwishoni mwa sura hii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameanza namna gani na amemaliza namna gani katika Suratul Mu'minun ni jambo la kuzingatia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa kusema qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini. Kwa maana waumini wamefaulu, na kufaulu kupo katika sehemu mbili. Na tunapokuja katika maarakatu Karbala, katika vita vya al-Imamu al-Hussein alayhi salatu wassalam katika ardhi ya Karbala, tunaona kwamba al-Imamu al-Hussein amebadilisha maana kamili ya an-nasru wan-najah wal-falah wal-hazima. Al-Imamu al-Hussein amebadilisha maana ya ushindi, maana ya kufaulu na maana ya kushindwa katika vita vya Karbala. Yani ametupa maana nyingine ya kuutizama ushindi unapatikanaje na kushindwa kunapatikanaje. Mafanikio kwa mujibu wa mapinduzi ya al-Imamu al-Hussein, au maana tunayoipata katika mapinduzi ya al-Imamu al-Hussein, ni kwamba al-falah huwa himayatul ahdaf. Tunaposema kwamba mtu fulani amefaulu, ni yule aliyefanikiwa kuyahifadhi na kuyalinda malengo yake. Na tunaposema kwamba mtu fulani amefeli au ameshindwa, ni yule ambaye ameshindwa kuyahifadhi yale malengo yake. Kwa maana namna tunavyoishi katika maisha ya kila siku, kila mtu ana malengo yake. Sasa wewe utahesabika ya kwamba umefaulu katika malengo yako ikiwa utafanikiwa kuyahifadhi hayo malengo yako na ukaweza kuyafikia. Na utahesabika ya kwamba wewe umefeli na umeshindwa ikiwa utakuwa na malengo juu ya jambo fulani, lakini ukashindwa kufika katika hayo malengo yako. Kwa hiyo wewe utahesabika kwamba ni miongoni mwa watu waliofeli na wameshindwa kufika katika mafanikio. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaposema kad aflaha almu'minun, anakusudia ya kwamba waumini kwa vyovyote itakavyokuwa, waumini hawawezi kushindwa. Waumini hawawezi kufeli katika malengo yao. Yaani kama wewe ni muumini wa kweli na unayo malengo katika jambo lolote la maisha yako, Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa aya hii hapa anayoizungumzia katika Suratul Mu'minun aya ya kwanza, kad aflaha almu'minun, hakika wewe utafaulu katika hilo lengo lako ulilokuwa nalo, kwa sababu wewe ni muumini. Na ndio maana nimesema kwamba tuzingatie namna Mwenyezi Mungu alivyoanza na namna Mwenyezi Mungu alivyomalizia katika hii sura, kwa sababu aya za mwanzo anasema kad aflaha almu'minun, kisha tunakuja kuona kwamba mwisho wa sura hii Mwenyezi Mungu anathibitisha kabisa akisema innahu la yuflihul kafirun, kwa hakika makafiri hawafanikiwi, makafiri hawawezi kufaulu. Na jambo lingine ambalo ni la msingi na linavutia zaidi umakini wetu na kuzingatia kwetu katika aya hizi zilizokuja ndani ya Suratul Mu'minun ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza katika hii aya akisema qad aflaha almu'minun, ya kwamba hakika wamefaulu waumini. Na hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuambia wamefaulu wapi, na hili nalo ni jambo la kuzingatia. Kad aflaha almu'minun, kisha aya ikamaliza Haikusema wamefaulu duniani au wamefaulu akhera. Lakini kama ilivyo dhahiri ya aya, kwa kuitizama dhahiri ya aya tunatambua ya kwamba waumini wamefaulu duniani na wamefaulu akhera. Ingawa aya haikusema, lakini dhahiri yake ndio hiyo, kwa sababu aya jaat bishakli naam, imekuja kwa sura ya ujumla. Alfalah yashmulu ad-dunya wal akhirah. Muumini aliyefaulu amefaulu duniani na amefaulu akhera. Na hapa maisha ya muumini tunatakiwa kuyaiga au kuyasoma na kuyatizama kupitia kwa waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie kwamba waliishi vipi katika maisha ya dunia na walifanikiwa vipi, ili na sisi tuweze kuwaiga na tuweze kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Kwa sababu tumesema kwamba kuna kufaulu kwa aina mbili, alfalahu ad-dunyawi walfalahu al-ukhrawi. Kuna kufaulu kwa duniani na kuna kufaulu na kufanikiwa kwa akhera. Ingawa kufaulu kwa duniani huwezi ukakulinganisha na kufaulu kwa akhera, kwa maana kufaulu ambako ni kwa halisi na kweli ni alfalah al-ukhrawi, ni kufaulu kwa akhera. Kwa hiyo kama wewe unatafuta kufaulu, tafuta kufaulu kwa duniani, lakini uzingatie zaidi kwamba inabidi uwekeze nguvu zako zaidi ukitafuta kufaulu ambako ni kufaulu kwa kesho siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa mfano katika hili kupitia kwa mwanamke, mke wake na Firaun, ambaye alikuwa akiitwa Asia. Manake katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu anawapa waumini mfano wa waumini, anapiga mfano kwa wanawake wawili, na mfano wa makafiri ametoa mfano kwa wanawake pia wawili. Kwa hiyo kama wewe ni muumini unataka kujua sifa za muumini au uishi maisha ya muumini, inabidi uwaige hawa wanawake wawili waliishi vipi. Na kama wewe unataka kujiepusha na maisha ya kikafiri, pia inabidi uwatizame wanawake wawili ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Tahrim aya ya 11 anasema, wadharaba Allahu, bismillahir rahmanir rahim, wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'auna idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa 'amalihi wanajjini min alqaumi adh-dhalimin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu Waislamu, sote tunajua kwamba Firauna alikuwa na maisha ya namna gani. Firauna alikuwa anamiliki kila kitu na alikuwa na kasri kubwa katika nchi ya Misri. Na huyu ni mke wake Asia, alikuwa ni mke wa Firaun. Kwa hiyo alikuwa anaishi katika jumba zuri sana, alikuwa anaishi katika kasri la kifalme katika nchi ya Misri. Ndani yake kuna kila kitu mwanamke anachokihitajia angeweza kukipata katika kasri hilo. Kuna kila aina ya mapambo ya wanawake. Mke wa Firauna angeweza kupata mapambo anayoyataka, angeweza kupata maisha mazuri sana ya dunia. Lakini mke wa Firauna alikataa hayo yote na akawa ni mwanamke mwenye kufanya ibada na mwenye kujikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawa hapendi aina yoyote ya majumba mazuri yaliyokuwa yakimilikiwa na Firaun, na wala hapendi cheo cha aina yoyote, kwa sababu mke wa Firaun Kumbuka kipindi kile Firauna yeye ni mfalme, ni kama mfalme, bali alijinyanyua daraja mpaka akasema ana rabbukumul a'la. Kwa hiyo mke wake angekubaliana na Firaun, yeye angelikuwa ni malkia wa Misri. Lakini Asia akakataa lile jumba kubwa la thamani la Firaun na yote yaliyokuwemo ndani yake. Akamwambia Mwenyezi Mungu, mimi sitaki majumba haya ya duniani, nakuomba Mwenyezi Mungu nijengee nyumba peponi. Akamwambia Mwenyezi Mungu anatukumbusha katika Qur'ani, anasema idh qalat, anawaambia waumini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya, wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu, amewapigia mfano walioamini wamtizame mke wa Firaun. Mwenyezi Mungu anasema idh qalat, aliponiambia au aliposema, rabbi ibni li indaka baitan fil janna, Mwenyezi Mungu nijengee kwako nyumba peponi. Kisha akamwambia wanajini min firauna wa amalihi, na uniokoe na Firauna na matendo yake. Sasa hapa sitafafanua ni matendo gani ambayo aliyakusudia imraati Firauna, yani matendo ya Firauna, kwa sababu mwanamke huyu aliomba dua Mwenyezi Mungu amuokoe na Firauna, lakini amuokoe na watu madhalimu. Kwa hiyo kuna vitendo mahsusi vya Firaun. Mwanamke huyu aliomba Mwenyezi Mungu amuokoe na vitendo vile, na kisha akamuomba Mwenyezi Mungu amuokoe na madhalim. Kwa hiyo imani yake pindi Firauna aliposema ana rabbukumul a'la, yeye alibaki katika imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakumsikiliza mume wake Firaun, japo kwamba alikuwa ni mbabe, lakini hakumsikiliza na akaomba dua ambayo ni nzuri. Na hapa anatufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujifunze kwa Asia, hususan wanawake wanatakiwa kujifunza wakiwa ni wa kwanza kwa Sayyidata Asia kabla hata ya wanaume, ingawa pia na wanaume wanatakiwa kujifunza kwa Sayyidata Asia. Wanawake wa siku hizi katika zama zetu waliokuwa wengi sana wanaishi kwa tamaa. Na hapa kwamba sina lengo baya na wanawake, lakini wanawake waliokuwa wengi wanashindwa kujifunza kupitia kwa wanawake hawa ambao Mwenyezi Mungu amewatoa ndani ya Qur'ani tukufu ili wawe ni sehemu ya kujifunza. Wanawake ambao mfano wao ni kama Sayyidatu Zainab salamullah alaiha, ambao siku zote wao walikuwa ni watu wa ibada na wakifikiria zaidi kunako yaliyokuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wanawake wa sasa waliokuwa wengi, taban mimi nakusudia, ni wanawake ambao wamekuwa ni wanawake wa kidunia, ni wanawake ambao wameshindwa kujikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanawaza zaidi vitu vya duniani na wanamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hizi ukitaka kuoa mke anakuuliza kwanza unamiliki nini, yani una nini, ili aone kama utaweza kumuoa. Hata kama una imani, mwanamke hataki imani yako uliyokuwa nayo, anataka zile mali zako ulizokuwa nazo, au anataka kujua wewe kitu gani unakimiliki ili uweze kumuoa, kwa sababu anadhani labda kuolewa ni mambo ya kidunia. Na ndio maana wanawake wengi wamekuwa ni wasumbufu. Yani wanawake wengi ambao wana fikra za kidunia huwa hawaolewi, hawakai kwenye ndoa. Hawawezi kujifunza hata kwa Sayyidatu Fatima salamullah alaiha. Wanawake wengi wakitaka kuolewa anakutajia mahari makubwa sana mpaka unashangaa, yani wengine wanapata pressure, yani mwanamke anampenda anataka kumuoa, Hatua za mwisho zile anatajiwa mabilioni ya pesa. Watu wengine wanaanguka yani kwa pressure, kwa sababu hawezi tena kuoa kwa sababu ya mahari. Lakini kwa Sayyidatu Fatima salamullah alaiha, tizama ameolewa kwa mali kiasi gani, na tizama thamani yake aliyokuwa nayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kama wewe ni muumini, Mwenyezi Mungu hapa anasema unataka mfano, basi anasema wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'auna. Na akimaliza kutoa mfano kwa Sayyidat Fir'auna, anakuja pia kwa Sayyidatu Maryam, kwa sababu ni wanawake wawili ambao waumini wanatakiwa wanaume kwa wanawake kujifunza kutoka kwa Sayyidat Asiya na Sayyidatu Maryam alayhim assalam. Wao walikuwa ni watu ambao wanapenda yale yaliyokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawapendi kuwapata yale ambayo ni ya kidunia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaamini na kutambua ya kwamba yaliyokuwa kwa mikononi mwa watu ni yenye kuisha, hayana thamani ya aina yoyote, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Suratu Nahl aya ya 96, anasema ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqi, yale mliyokuwa nayo ni ya kutoweka na yale yaliyokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yenye kubaki. Kwa maana mwanamke mwema atajifunza kwa Sayyidat Asiya, mwanaume ambaye ni muumini pia atajifunza maisha ya Sayyidatu Asiya na Sayyidatu Maryam salamullah alaiha. Walikuwa ni wanawake ambao Mwenyezi Mungu anapenda sisi tuwaige, tujifunze kwao, tusiwe na tamaa ya vitu vya kidunia. Leo hii wanawake walio wengi sana, wanawake ambao hawajaingiza imani yao katika nyoyo zao, wanatanguliza nafsi zao na matamanio ya kidunia kuliko kuzipata radhi na fadhila na thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana unakuta mwanamke aliyeolewa, mwanamke wa Kiislamu anayedai kwamba yeye ni mwanamke wa Kiislamu, kaolewa na anajiita ni muumini, ikitokea mume wake akaoa mke wa pili, mwanamke huyu anakuwa nafsi yake anaielekeza sasa katika dunia, anakuwa anachukia, yani anachuki ambayo haieleweki inatoka wapi, kwa sababu mume wake ameoa mke wa pili au anataka kuoa mke wa pili, yani utadhani amefanya haramu. Hawa ni watu ambao wanamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni watu ambao hawapo tayari kujifunza kutoka kwa wanawake waliokuwa ni bora, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuambia kama mnataka kujifunza yaliyokuwa ni mazuri na bora, basi kwa wanaume wako wengi, kuna mitume, lakini kwa wanawake kuna wanawake wanne. Amesema tujifunze kwao, akiwemo Sayyidatu Fatima salamullah alaiha, akiwemo Sayyidatu Khadija salamullah alaiha, akiwemo Sayyidatu Maryam na Asiya. Tunaweza kusoma maisha yao, waliishi vipi, tukajifunza mengi kutoka kwao, na tukawa tayari kutosheka na kile kidogo alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukatafuta yale ambayo ni yenye kudumu. Wa ma inda Allahi baqi.
Sasa baadhi ya watu wakitizama waliofaulu duniani katika yale wanayoyamiliki hapa duniani, wanatizama maisha yao namna wanavyoishi maisha ya kidunia, wanatamani kuwa na maisha kama wao, lakini hawatambui ya kwamba hawa watu ambao wanaonekana wamefaulu hapa duniani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawalingani hata na bawa moja la mbu. Yaani hawana thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawafikii hata bawa la mbu, thamani ya bawa la mbu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale maovu ambayo wanayafanya pindi wanapokuwa peke yao, fil khalawatihim, wanafanya vitu vya hovyo kuliko hata wanyama. Na baadhi ya watu ambao wana maisha ya kawaida, au tunaweza kusema kwamba watu ambao ni maskini, wanatamani utajiri waliokuwa nao watu waovu, wanatamani mali walizokuwa nazo watu waovu kama hao, hali ya kuwa watu hao ni kama alivyosema shekhe wetu Sheikh Abdul Ghani alipokuja hapa ya kwamba ni mayitul ahya. Yani wewe unamuona mtu ameneemeka, lakini Imamu Ali anatuambia kwamba huyo ni mayitul ahya, huyo ni maiti lakini ni yuko hai baina ya walio hai, anatembea. Na wewe huwezi kujua kwamba huyu mtu mambo gani anamsubiria mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu pia anazidi kuwapa zaidi hao watu waovu, anazidi kuwaneemesha, na anasema innama numli lahum liyazdadu ithma. Mwenyezi Mungu anawapa maisha yaliyokuwa ni mazuri ili waendelee kuasi, na siku akiwakamata basi inakuwa ni siku ya majuto kwao. Sasa Qur'ani tukufu inabainisha kwamba ili uweze kufaulu unatakiwa uwe katika mazingira ya imani. Kwa maana muumini yoyote anatakiwa aishi katika mazingira ya imani ili aweze kuwa miongoni mwa wale watu ambao wamefaulu. Kad aflaha almu'minun, na ukifaulu na ukafanikiwa hapa duniani na kesho akhera, maana yake wewe utakuwa ni mtu mwenye furaha. Yaani wewe utakuwa ni mtu mwenye furaha hapa duniani na utakuwa ni mtu mwenye furaha kesho akhera. Kwa hiyo kad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini, na lazimu huu ni kwamba muumini akifaulu anakuwa ni mwenye furaha. Na furaha inakaa wapi ndugu zangu? Furaha inakaa katika moyo wa mwanadamu. Yani makanul farah wal huzn wal iktiab, makan au sehemu ya furaha, sehemu ya huzuni na majonzi huwa ni katika moyo wa mwanadamu. Kwa maana kama moyo wa mwanadamu utakuwa na maradhi, basi hawezi huyu mja wa Mwenyezi Mungu kuwa katika mazingira ya imani. Kwa sababu tunasema kad aflaha almu'minun, moja ya kwamba huyu ni muumini na amefaulu, na kufaulu kunaleta furaha, na furaha inakuwa katika moyo wa mwanadamu, kwa maana imani inakuwa katika moyo wa mwanadamu. Sasa pindi moyo wa mwanadamu unapokuwa na maradhi, mtu huyu hawezi kufaulu, kwa sababu imani haiwezi kukaa ndani ya moyo wenye maradhi. Na hivi ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradhan, ndani ya nyoyo zao kuna maradhi na Mwenyezi Mungu akawazidishia maradhi. Na hapa maradhi anayoyakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya ni maradhi ya unafiki. An-nifaqu maradhun ruhi, maradhi unafiki ni maradhi yanakaa ndani ya nafsi, ndani ya roho ya mtu, ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo mtu mnafiki ni mgonjwa, anaumwa. Yani kama ambavyo mgonjwa sio mzima kiafya na vile vile sio maiti, Hivyo hivyo ndivyo alivyo mnafiki. Mnafiki sio Muislamu wala sio kafiri, anakuwa yuko katikati tu, haeleweki. Na huyu mnafiki, ndugu zangu Waislamu, kamwe hawezi kuwa katika mazingira ya imani. Sasa watu wengi sana huwa wanachanganya na wanakosea baina ya kuifurahisha moyo wa mwanadamu na kuufurahisha mwili wa binadamu. Yaani utakuta mtu anafanya matendo na anasema ya kwamba anataka kuufurahisha moyo wake, lakini kumbe yale matendo sio ya kuufurahisha moyo, kwa sababu lazima ujue ndani ya moyo kunakaa kitu gani, na lile tendo lako unalolifanya linaleta furaha moyoni au wapi. Sasa unakuta mtu anaenda disco, anaenda katika vikao vya anasa, anafanya matendo maovu huku akidai ya kwamba anaufurahisha moyo wake, lakini kwa hakika na ukweli anachokifanya huyo mtu wala haufurahishi moyo wake, bali anaifurahisha ile nafsi au roho ya matamanio. Inaitwa katika riwaya roho shahwa, roho ya matamanio. Kwa sababu mwanadamu, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu amemuumba, amempa roho zaidi ya moja. Yaani wewe hapo ulipo una roho zaidi ya moja. Ingawa sisi tunatambua kwamba Mungu katupa roho moja, lakini tuna roho zaidi ya moja. Katika riwaya sahihi kutoka kwa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib na kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Mtume anasema ya kwamba manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amewaumba na amewapa roho tano. Yaani manabii na mitume wa Mwenyezi Mungu wanazo roho tano. Lakini waumini ambao tumesema kad aflaha almu'minun, Mwenyezi Mungu amewaumba na amewapa roho nne. Na wale makafiri na munafikun, Mwenyezi Mungu amewapa roho tatu. Roho tano ambazo anazo kila nabii na kila muumini ni Ruhul Qudus, roho ya kwanza hiyo ambayo anayo kila nabii na kila mtume, Ruhul Qudus. Pia Mwenyezi Mungu amempa nabii Ruhul Iman, roho ya imani. Yani kwa maana roho ya kwanza ana roho takatifu, nabii anayo roho takatifu ndani ya mwili wake. Na roho ya pili ni Ruhul Imani, Mwenyezi Mungu amemwekea ndani yake roho ya imani. Na roho ya tatu ni Ruhul Quwa, amempa roho ya nguvu. Na roho ya nne ni roho shahwa, nabii pia anayo roho ya matamanio, roho shahwa. Pia wa ruhul badan, na nabii pia anayo ruhul badan. Jumla ni roho tano, ingawa sisi ambazo tunazijua zaidi ni ruhul badan, kwamba mwanadamu ana roho ndani ya mwili wake, lakini kuna roho zingine hizi. Kwa hiyo manabii wanazo roho tano. Sasa tunapokuja kwa waumini, kad aflaha almu'minun, ambao wamefaulu, Mwenyezi Mungu amewapa roho nne. Roho ya kwanza ni ruhul iman, muumini anayo roho ya imani. Lakini pia ana roho ya pili muumini ambayo ni ruhul quwa, muumini anayo roho ya nguvu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anakataa kabisa, haiwezekani muumini awe ni dhaifu. Ukiona muumini ni dhaifu, ujue huyo sio muumini. Muumini huwa ana izza na ana utukufu na ana roho ya nguvu ndani yake. Kisha Mwenyezi Mungu amempa muumini roho shahwa, na muumini pia na roho ya nne inayoitwa ruhul badan, roho ya mwili wake. Sasa makafiri, wanafiki, wao wanazo roho tatu. Wale wasiomwamini Mwenyezi Mungu, wasiofanya yale anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanazo roho tatu. Roho ya kwanza ni ruhul quwa, wanayo roho ya nguvu, na roho shahwa, Pia wanayo roho ya matamanio, wa ruhul badan, pia wanayo roho ya mwili. Kwa maana makafiri hawafaidiki na ruhul iman, munafiquna hawafaidiki na ruhul iman. Imamu Ali alayhi salatu wassalam anawazungumzia hawa wenye roho tatu kwamba mfano wao ni kama vile wanyama. Na sisi tumesema ndugu zangu kwamba msisahau kwamba waumini na manabii tofauti yao ni kwamba manabii wanayo roho ya ziada ambayo ni Ruhul Qudus, na imetajwa sehemu nyingi ndani ya Qur'ani tukufu hii roho ya ambayo ni roho takatifu, isipokuwa muumini hana roho takatifu, anayo nabii. Imetajwa mfano katika Suratul Baqara aya ya 87, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na Nabii Isa alayhi salatu wassalam anasema, wa ataina Isa ibna Maryama albayinat, tumempa Isa ibn Maryama hoja zilizokuwa ni wazi, wa ayyadnahu biruhil qudus, na tumempatia roho takatifu. Kwa hiyo ni nabii huyo, Mungu amemuumba pia akampa roho nyingine ambayo ni Ruhul Qudus, anatembea nayo kila pahala. Sasa Imamu Ali anasema makafiri wenye roho tatu, anasema mfano wao ni mfano wa wanyama, kwa sababu wanyama nao wana roho tatu. Wanyama pia nao Mwenyezi Mungu amewaumba, amewapa roho tatu. Imamu Ali anasema wanyama wanabeba mizigo kwa kutumia roho ya nguvu, ruhul quwwa. Sasa kafiri mnafiki ana ruhul quwwa na mnyama pia naye ana ruhul quwwa, hawana tofauti. Mnyama anatumia hii ruhul quwwa kwa kubeba mizigo, na anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulaika kal an'am bal hum adallu, bali wamepotea zaidi. Ulaika humul ghafilun, wameghafilika hao wanafiki. Sheikh Imam Ali anatuambia ya kwamba wanyama wanakula majani na chakula chao kwa kutumia au kupitia ruhu ashahawa. Kwa hiyo na wale munafikini vile vile kama wanyama wanatumia ruhu shahawa kufanya yale wanayoyafanya wao, wakidai kwamba ruhu shahawa inawaletea furaha moyoni, kumbe haileti furaha katika moyo, bali inaleta furaha katika mwili wa binadamu. Yani unakula chakula kizuri, sio kwamba unaufurahisha moyo. Mtu anayekula chakula kizuri haufurahishi moyo, anaufurahisha mwili wake. Kisha wanyama wana ruhul badan, kwa sababu mnyama anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kutumia roho ya mwili. Na hivyo hivyo mnafiki naye anatumia ruhul badan kama vile mnyama ya kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kufupisha zaidi ni kwamba imani inakaa katika moyo wa mwanadamu, na ndio maana tunapokuwa tunasherehekea Eidul Ghadir huwa tunawaona wale mashehe akina Shehe Idi wakisoma kasida kumsifu Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, na wakisema qul lilkaabati tanjali faqtaraba tatwijul wali wa idha bulita binakbatin fahtifu wanadi ya Ali. Utakapokuwa na matatizo katika moyo wako, una huzuni, una majonzi katika moyo wako, hapa jina la Amirul Mu'minina utakaposema ya Ali, huzuni inaondoka katika moyo wako, majonzi yanaondoka katika moyo wako, matatizo yote, masikitiko uliyokuwa nayo katika moyo wako yanaondoka kwa sababu ya kusema ya Ali. Kumbuka mwanzoni nimesema imani katika moyo wako inaleta furaha, si ndio? Na unaposema ya Ali, ina maana huzuni itaondoka na itakaa pale sehemu yake ni furaha. Kwa sababu gani unaposema ya Ali inakuja furaha katika moyo wako? Ni kwa sababu tumesema kwamba al-iman, imani ikiwa katika moyo wako inaondoa huzuni na inaleta furaha. Na Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib ndiye imani.
Al-Imamu Ali bin Abi Talib huwa al-iman, yeye ndiyo imani kamili. Uwepo wake wote Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib ni uwepo ambao umejaa imani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Ali alifikia daraja ya yaqin mpaka yeye mwenyewe akasema, lau kushifa al-ghita'u mazdadtu yaqina, yani ningelifunguliwa Mwenyezi Mungu macho yangu akanionyesha kila kitu, kisingeniongezea jambo lolote katika kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tayari mimi nimeamini bil ghaib na nikamwamini Mwenyezi Mungu basi na hata kuona kwa macho yangu. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama tunavyotambua, baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuna anayemfikia kwa imani Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, pamoja na maimamu watukufu wa kizazi cha al-Imamu Ali bin Abi Talib. Unapokuwa na imani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe unakuwa katika daraja nyingine. Na ndio maana walipotaka kumuua al-Imamu al-Husaini na wanamtisha yeye na masahaba wake, akasema kuuliwa kwetu sisi ni jambo la kawaida na wala sisi hatuogopi kifo. Imamu Hussein alifikia, kwa sababu imani yake aliyokuwa nayo, alifikia hatua akatamani kwamba ni bora apate kifo kuliko kuendelea kuishi na wadhalimu katika dunia hii. Kwa hiyo tunaposema Imamu Ali ni imani, mtu asije akasema tizama hawa wanavyosema, la, bali katika vitabu vikubwa vya Ahlu Sunna wal Jamaa vinathibitisha ya kwamba Al-Imamu Ali ndiyo imani yenyewe halisi. Utakapomweka Al-Imamu Ali katika moyo wako, utakapomweka Al-Imamu Al-Husaini katika moyo wako, utakuwa umeingiza imani halisi katika moyo wako, kwa sababu Imamu Husaini ndiye uongofu na imani ni uongofu. Innal Husaina misbahul huda wa safinatun naja. Sasa unapokuwa na uongofu tayari, na maana yake wewe umeshikana na imani. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye ndiye anayethibitisha ya kwamba imani yote kwa ujumla ni Ali bin Abi Talib, pindi aliposema baraza al-imanu kullihi ila al-kufri kulli, ya kwamba imedhihiri imani yote juu ya ukafiri wote kwa ujumla katika maaraka Khandaq, vita vya Khandaq. Na hii imeletwa katika kitabu cha Yanabiul Mawadda ukurasa wa 281 ambacho kimeandikwa na Al-Allama Al-Kanduzi. Ukisema Al-Allama Al-Kanduzi watu wote wanamjua ya kwamba ni katika maulama wakubwa wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Yeye aliandika kitabu hiki Yanabiul Mawadda kuwatetea masunni ya kwamba sio mashia tu peke yake wanaompenda Mtume na Ahlu Bait Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali hata sisi masunni tunawapenda Ahlu Bait Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo akajikuta ndani ya hiki kitabu anataja fadhila nyingi za Ahlu Bait Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jambo lingine la kumalizia ambalo aya inataja, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika swala zao ni wanyenyekevu. Ni sifa ya kwanza kabisa ya muumini. Kama wewe ni muumini na unataka kuwa miongoni mwa waumini waliofaulu, lazima uwe ni mwenye khushu katika swala yako. Sio kuswali tu, kwa sababu kuswali hakutoshi. Lazima uwe na swala yenye khushu, na ujue kwamba unaposimama katika swala unamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila harakati yako unayoifanya unajua maana yake kwamba ina mahusiano na swala yako. Fikra zako unaziweka katika ile swala, wewe utakuwa ni minal khashiin na utakuwa ni miongoni mwa hao waumini. Sasa mtu ambaye ni kafiri, mtu ambaye ni mnafiki hawezi kuwa na swala yenye khushu ndani yake. Ataswali lakini si ile swala yenye khushu.
Na wanafiki ndugu zangu hawaswali kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, wanaswali kwa sababu watu wawaone kwamba nao ni sehemu ya Waislamu. Wakienda msikitini kuswali si kwa ajili ya watu waone, kwa sababu hata Yazidi bin Muawiya naye alikuwa anaswali. Sasa nani anaamini ya kwamba Yazidi bin Muawiya swala yake inakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu? Kwa sababu Yazidi ni mnafiki, na Mwenyezi Mungu ameshasema kuhusiana na wanafiki ndani ya Qur'an, anasema wa idha qamu ila salat qamu kusala, wakiinuka kuswali wanainuka kivivu. Alafu si kwamba wanaswali ile swala kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, bali anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, yurauna nasa, wanawaonyesha watu ile swala yao ili watambue, labda wawadanganye, kwa sababu munafikuna wanawadanganya waumini na Mwenyezi Mungu, wallahu khadi'uhum. Sasa wanafiki ndivyo walivyo ndugu zangu Waislamu, na hawa wanafiki ndio watu ambao walitengeneza mipango yote ya kukiua kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yaani ukisikia ndani ya Qur'ani tukufu linatajwa neno mnafiki, ujue hawa wanafiki ndio wale ambao walipika mauaji dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi, ya kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndio waliotengeneza njia ya kumua al-Imamu al-Hussein. Kwa sababu hawa wanafiki hawakusilimu kuingia katika Uislamu kwa kupenda, bali waliingia ima kwa kulazimishwa au waliingia kwa sababu ya kitu fulani. Kwa sababu wanafiki walikuwa wanachuki dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na waliposilimu katika Fatihu Makkah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahurumia kwa sababu walijikuta wameangukia mikononi mwa Waislamu wakiwa ni mateka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahurumia akawasema, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni hakika nyinyi mko huru. Sasa hawa ambao abnau tulaqa ndio baadaye waliokuja kukifyeka kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na katika mstari wa mbele alikuwepo Abu Sufyani miaka 5 baada ya kifo cha Mtume, miaka 25. Hawa wanafiki kwa bahati mbaya walikuja wakapata vyeo na wakapata daraja ya uongozi na wakajifanya ya kwamba wao ni makhalifa. Kwa hiyo uongozi wao wakauita kwamba ni khilafa, hali ya kuwa huo uongozi ulikuwa ni ufalme. Walikuwa wanataka kuwa kama vile wafalme, kama akina Kisra na Kaisar, yule mfalme wa Rum, Kaisar na Kisra, kwa sababu uongozi wao haukuwa ni khilafa, kwa sababu wao walikuwa wanataka wawe kama vile wafalme, na walichokifanya ni kama vile alivyosema Yazid bin Muawiya, kwa sababu Yazid ni katika Banu Umayya, na Banu Umayya ndio kizazi ambacho kimeua kizazi cha Mtume. Anasema laibat Hashim bil mulki fala khabarun jaa wala wahyun nazala. Anasema Banu Hashim wamechezea ufalme, yani ukhalifa wanauita ni ufalme. Kwa hiyo anasema sasa hivi ufalme umerudi kwetu. Na anasema hawa walikuwa wakiwadanganya watu kwamba Qur'ani imeshuka katika nyumba yao, ya kwamba Mtume amewateua kuwa ni makhalifa baada yake. Walikuwa wakichezea ufalme hawa watu. Na anasema kuanzia leo hakuna habari yoyote iliyokuja kutoka mbinguni wala hakuna wahi yoyote iliyoshuka. Ni maneno ya Yazidi bin Muawiya, bali kihistoria ni maneno ya Banu Umayya. Na haya maneno ndiyo ambayo yalipelekea hawa watu wakawa ni waovu, kwa sababu walikuwa wanatafuta ufalme waongoze dunia hii na wawe kama vile mfalme wa Kisra na Kaisar. Namaliza, nimepewa dakika 2 nimalize. Sisi tunatakiwa kutizama nani aliyefaulu katika vita vya Karbala na nani aliyefeli, kwa sababu tunasema kad aflaha almu'minun. Sasa tunataka kuangalia, je, Mwenyezi Mungu anaposema almu'minuna, waumini wanaweza kufaulu? Unapotaka kujua ni nani kafaulu na ni nani kafeli, lazima utumie kipimo ambacho ni kipimo cha msingi sana. Ni lazima utizame nini? Malengo ya watu wawili. Malengo ya Al-Imam Al-Hussein yalikuwa ni malengo gani?
Na malengo ya Yazid bin Muawiya yalikuwa ni malengo gani? Malengo ya Yazid bin Muawiya kihistoria, yeye pamoja na Banu Umayya, Abu Sufyan, Muawiya bin Abi Sufyan, ilikuwa ni kufyekelea mbali Uislamu na kuutokomeza Uislamu na kufuta kabisa Uislamu. Wao walikuwa wanataka ufalme, na ndio maana ukhalifa walikuwa wakiuita ni ufalme, laibat Hashim bil mulk. Na kingine walikuwa wanataka juhudi zote ambazo zimefanywa na Mtume kuzipoteza na kulifuta kabisa jina la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndio maana walikuwa wanachukia sana katika adhana kusikia inasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wanachukia kuona jina la Mtume linatajwa sambamba na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nafsi zao zilikuwa zinaumia, kwa nini huyu mtume anatajwa baada ya kutajwa Mwenyezi Mungu anatajwa mtume? Chuki haikuishia pale, ikaendelea hivyo hivyo kwa kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mpaka inasemekana kwamba mtume alipokuwa akitajwa walikuwa wanachukia sana kusikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walikuwa na kampeni pia kulifuta jina tukufu la Mtume sallallahu alaihi wasallam lisitajwe. Na ndio maana al-Imam al-Hussein alayhi salatu wassalam alipotoka yeye alitoka kwenda kuhifadhi haya yote, na akasema ya kwamba nataka kuamrisha mema na kukataza yaliyokuwa ni maovu, na nataka uridu an asira bisirati jaddi, niende kwa mwenendo ule ule wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo ilikuwa ni siku ya 12 ndugu zangu Waislamu, ambapo ukitizama malengo ya al-Imam al-Hussein, malengo yote yametimia. Tizama katika majalisi zinazofanywa katika mwezi wa Muharram na mwezi wa Safar, idadi ya watu wanaoyahuisha yale ambayo alikuwa akiyapigania al-Imam al-Hussein alayhi salatu wassalam. Lakini tizama al-Imam Zainul Abidin alipokuwa akithibitisha ni nani aliyeshinda katika vita vya Karbala, anasema mtu aliyemuuliza nani aliyeshinda, akamwambia wa idha aradta, ukitaka kufahamu ni nani aliyeshinda, idha aradta an ta'lama man ghalaba wa dakhala waqtu salat fa'adhin thumma fa'aqim. Sasa wakati wa swala ukifika, toa adhana na kimu swali, akimaanisha al-Imam Zainul Abidin ya kwamba maadamu swala bado ipo na maadamu iqama bado ipo, basi hakika aliyeshinda ni al-Imam al-Hussein na wafuasi wa al-Imam al-Hussein. Na ukitaka kujua ni watu gani walioshinda katika vita hivi vya Karbala, basi tizama na uzingatie yale yaliyotokea au yanayoendelea kutokea kila mwaka kuhusiana na yale aliyoyapigania al-Imam al-Hussein. Lakini pia utizame katika kaburi la al-Imam al-Hussein idadi ya watu wanaoelekea kumzuru Aba Abdillah al-Hussein, na utizame ni idadi gani ya watu wanaoenda kumzuru Sayyidat Zainab salamullahi alaiha. Sayyidat Zainab salamullahi alaiha anafika kwa Umar bin Saad katika mji wa Kufa katika siku ya leo, siku ya 12, katika mji wa Kufa wanatoka watu wanakuja kuwashangaa, wanaona msafara wa wanawake mrefu sana. Kuna wanawake wanashangaa, hawa wanawake na kina nani? Baina yao walikuwa wakitambua kwamba hawa ni kizazi cha Mtume, na baina yao walikuwa wakitambua, hawatambui kwamba hawa ni kizazi cha Mtume. Hawa wanauliza hawa mateka ni akina nani? Wanakuja kuwauliza kina Sayyidatu Zainab salamullahi alaiha. Sayyidatu Zainab salamullahi alaiha wanajitambulisha kwamba sisi ni kizazi cha Mtume. Kichwa cha Alimamu al-Hussein kimetundikwa kwenye mkuki na kilitofautishwa kikawekwa kwenye mkuki ambao ni mrefu zaidi tofauti na mikuki mingine, kikaingizwa kwa Umar bin Saad, Ubaidullah ibn Ziyad. Ubaidullah bin Ziyad akawa akichezea kichwa cha mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akichokora chokora kichwa cha mjukuu wa Mtume kwa kijiti katika midomo yake. Na alikuwepo pale sahaba mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukia kumuona Umar bin Saad anachokora chokora midomo ya mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kijiti.
Na akamwambia, nimeona midomo mitukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akibusu midomo hii. Kwa hiyo unachokifanya ni kitu kibaya. Na yule alikuwa ni mzee, kwa sababu ni maswahaba katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuwa akiitwa Ibn Arqam. Ubaidullah bin Ziyad akamwambia, ningekupiga upanga wewe, lakini kwa sababu umeshazeeka nimekusamehe, kwa sababu huna akili. Unawezaje kunikataza nisichezee kichwa hiki cha mtu ambaye alikuwa anausumbua moyo wangu? Yani anakusudia al-Imam al-Hussein. Anaingia al-Imam Zainul Abidin kwa Umar, kwa Ubaidullah bin Ziyad, anamuuliza wewe ni nani? Anamwambia mimi ni Ali bin Hussein. Anamwambia Mwenyezi Mungu hajamuua Ali bin Hussein. Ali bin Hussein anamwambia la, nilikuwa na ndugu yangu anaitwa Ali, faqad qatalahu nnas, watu wamemuua. Huyo anamwambia usiseme watu wamemuua, useme Mwenyezi Mungu ndo kamuua. Ali Zainul Abidin anamwambia Ubaidullah bin Ziyad, anasema hapana, Mwenyezi Mungu hajamuua, watu ndio wamemuua. Huyo anamwambia nataka useme kwamba Mungu ndo kamuua, yani Aliyul Asghar. Zainul Abidin anamwambia Allahu yatawaffa al-anfusa hina mauti, Mwenyezi Mungu anazipokea nafsi baada ya kufa kwake. Kwa maana si Mungu anayewaua kama wewe unavyodai, kwa sababu alimwambia Sayyidat Zainab, watu wote ambao tumewaua Karbala wameuliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa Zainul Abidin anakuja kumthibitisha, anasema la, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mauti, Mwenyezi Mungu huzivisha nafsi, huzipokea nafsi wakati wa mauti yake. Sasa Ibn Ziyad alikasirika sana na akataka, akaamuru auliwe al-Imamu Zainul Abidin. Na hapa kwa sababu ilikuwa anauliwa al-Imamu Zainul Abidin, lakini Sayyidatu Zainab salamullahi alayha ndiye aliyezuia asiuliwe al-Imamu Zainul Abidin. Alitoka kwenda kumzuia Ibn Ziyad, anamwambia ukimuua huyu haujatosheka watu uliowaua huko Karbala, sasa unataka kumuua ndugu yangu. Anasema kabla hujamuua Zainul Abidin, hujamuua al-Imamu Ali, uniue mimi kwanza. Ndugu zangu, na hapa ndipo ujue kwamba kwa nini al-Imam Al-Hussein alimpeleka Sayyidatu Zainab na kwa nini alimpeleka Zainul Abidin katika vita vya Karbala. Hali ya kuwa mwanamke Sayyidatu Zainab hawezi kupigana na al-Imam Zainul Abidin, na yeye pia ni mgonjwa, lakini alimamu aliwabeba kaondoka nao, kwa sababu alikuwa anajua kwamba Sayyidatu Zainab na al-Imam Zainul Abidin hawawezi kuachana na watakuja kufanya makubwa na kuyahuisha yale ambayo mimi nilikuwa nikiyapigania. Kwa kuishia hapa, ndugu zangu Waislamu, fasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.